Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wanataka umeme. Hata tungekuwa na mipango ya namna gani, tukazungumza chochote, tukaeleza kwa ufundi wa aina yoyote, Watanzania wanachotaka ni umeme. Hiyo ndo output wanayotaka mwishoni. Inawezekana ziko sababu nyingine kwa nini hawawezi kupata umeme, ziko nje ya uwezo wetu, ama nyingine ziko kwenye mazingira ambayo control yake iko kabisa nje ya uwezo wetu. Watanzania hiyo sio hoja kwao. Hoja yao wanataka umeme. Unaweza ukasema Wizara ya Fedha afanye hivi. Watanzania hawamjui Wizara ya Fedha, wanamjua TANESCO atupe umeme. Tunaposalimiana asubuhi tukija kazini, mwangalie mwenzako usoni, habari ya asubuhi, mwambie Watanzania wanataka umeme, nenda kafanye kazi yako. Meneja, unapowatuma wafanyakazi wako, usiwaangalie kwa namna mnavyofahamiana, mashirikiano yenu, ndugu wenu, umetoka sehemu moja, sio muhimu. Watanzania wanataka umeme, tena wanataka umeme kwa ajili ya shughuli zao za uchumi. Uwe wimbo wetu TANESCO kuanzia sasa kwenda mbele, Watanzania wanataka umeme. Tukiimba wimbo huo hatutashughulika na mtu, tutashughulika na umeme. Salama yenu ninyi wote na hawa wote waliopo kwenye nafasi zao, nikiwemo na mimi, ni Watanzania wawe na umeme, period. Hizi nyingine story tu, tunapoteza muda. Watanzania wanataka umeme. Hata tungeongea vipi, tukasema nini, tukarukaruka, tukawa na marathon ya umeme TANESCO, kama hawana umeme bado Watanzania hawatatuelewa. Na mwisho wa siku aliyetuteua ataona tumsaidie. Sasa nyie mnisaidie niwe waziri bora, watu wapate umeme. Natamani niwe waziri bora na siwezi kuwa waziri bora kama ninyi hamjanipa ushirikiano wa Watanzania wapate umeme. Basi.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.